Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title inayosema mambo mawili yanayosababisha ukweli uondoke kanisani. Title hii inasema kuna mambo mawili yanayosababisha ukweli uondoke kanisani. Jambo la kwanza ni hekima. Jambo la pili ni pesa. Basi nitataka nikakusomea maandiko haya kabla sijazungumza lolote. Nikakusomea Wakorinto wa kwanza. Nikakusomea Wakorinto wa kwanza 3:19. Biblia inasema, maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika ila yao. Lakini pia nakusomea Timoteo wa kwanza na sura yake ya 6, Timoteo wa kwanza sura yake ya 6 na mstari wake ni wa 10. Biblia inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujinyonye na kujichoma kwa maumivu mengi. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba maana Mungu ndiye awanasaye wenye hekima katika ila yao. Lakini pia Biblia inasema shina la mabaya yote ni kutaka fedha. Hii title ninatamani ya kwamba watu wa Mungu tuweze kuisikiliza kwa kina na tujue sababu gani ukweli umeweza kuondolewa kanisani. Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe ni kweli na neno lake ni kweli. Lakini kitu kimoja, pointi ya kwanza ambayo nakwenda kuanza nayo ni pointi ya hekima. Kwetu sisi walimwengu tunajua hekima ni kunyamaza wakati tunaona mambo yanaharibika. Lakini mimi ninapoisoma Biblia, hekima ni kuzungumza ukweli kutokana na ufahamu ulionao. Hiyo ndiyo hekima. Lakini sisi leo tunafikiri kwamba hekima ni kunyamaza ama hekima ni kuongea taratibu. Na ili kwa wahubiri wengi kukimbia kuitwa kwamba hawana hekima, inakuwa ni sababu ya wao kujisikia kutenda chochote. Inakuwa ni sababu ya wao kujisikia kuogopa kuzungumza baadhi ya mambo ili wasije wakaonekana kwamba hawana hekima. Ninataka nikwambie ya kwamba hekima hii ambayo wanadamu tunaoiamini sisi, hekima hii ambayo tunafikiri kwamba ndiyo hekima ambayo Kristo aliyokusudia, ndiyo hekima ambayo iliweza kuharibu makanisa. Kwa maana leo tupo ridhaa kuona mambo yanaharibika kanisani. Leo tupo ridhaa kuona watu wamevaa vibaya kanisani. Leo tupo ridhaa kuona walevi kanisani, lakini hatutaki kuzungumza kwa sababu tuonekane sisi tuna hekima. Lakini ninataka nikwambie, hekima ya ukweli ni kuzungumza jambo kutokana na ufahamu sahihi ulionao. Maana leo kanisa ingekuwa natumia hekima ya Mungu, tusingekuwa tunaona wavaji wa nusu uchi kanisani. Leo kanisa lingekuwa linatumia hekima ya Mungu, tusingekuwa tunaona watu wenye tabia nyingi chafu kanisani. Lakini kwa sababu kanisa linatumia hekima ya kunyamazisha, hekima ya kunyamaza, ndio maana leo maovu yanaendelea kanisani. Na nataka nikwambie kwamba hakuna jambo lingine ambalo linazidi kufanya dhambi zizidi kuendelea kanisani kama ushauri wa mtu mmoja mmoja. Mtu amekosa, lakini unanyamaza, unamuita kwamba njoo tuonane. Lakini Yesu akaambia wanafunzi ya kwamba lile mnaloliona sirini, ninyi liongeeni juu ya dari, ninyi liongeeni juu ya nyumba, kwa maana wengine waogope.
Lengo letu sio kuua. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mungu anawarejea wale wapendao, naye anampiga mwana yule ampendaye. Kwa hiyo Mungu anapokupiga ama mtumishi unapomkemea mtu, lengo sio kumkimbiza, lengo ni yeye aweze kugeuka. Lakini leo kwa sababu ya hekima tumeamua kukaa na watu wa namna yote kanisani kwa sababu tu tuna hekima, na ukiongea vibaya unaambiwa kwamba hauna hekima. Hiyo ni pointi ya kwanza. Na pointi ya pili ni fedha ama pesa. Unajua watu wengi sana baada ya wao kutamani sana fedha wameamua kuwa wakimya kanisani. Maana tunajua walimwengu unapowaambia mambo wanayoyatenda, amini usiamini, watakuchukia. Sasa hiyo inakuwa ni sababu ya wahubiri wengi kuamua kunyamaza, wahubiri wengi kuamua kukaa kimya, kwa sababu wanazilenga fedha za watu wala sio mioyo ya watu. Lakini Biblia inasema ya kwamba mchungaji mwema ni yule anayetoa uhai kwa ajili ya kondoo, lakini sio mtu wa kuhitaji pesa, sio mtu wa kuhitaji sadaka ya watu. Lakini leo kwa sababu ya kuhitaji sadaka tunaogopa kuzungumza ukweli ili watu wawe wengi kanisani na watoe sadaka tushibe. Lakini nataka nikwambie, Mungu anataka tuweze kujitoa. Mungu anataka tuweze kuzungumza ukweli, maana neno lake ni kweli. Watu leo tumeficha kweli kanisani. Watu leo tumeficha ukweli wa Mungu kanisani. Tunakimbilia mambo ya hatari hatari. Tunakimbilia mahubiri ya hatari hatari, kwa sababu tunajua ya kwamba tukihubiri kweli kanisani watu watakimbia. Tukihubiri kweli kanisani watu watatuchukia. Ndio maana tumeamua kuingiza mahubiri ya hatari kanisani, na watu wanakuwa tena wabadiliki. Unakuta ni Mkristo wa miaka 5 lakini mabadiliko hakuna. Ni Mkristo wa miezi 2 mabadiliko hakuna. Ni Mkristo wa miaka 2 mabadiliko hakuna. Kwa nini? Kwa sababu haambiwi kweli, anaambiwa tu maneno ya kumfariji, maneno ambayo atakayojisikia kwamba yuko vizuri, hali kwamba yeye hayuko vizuri. Mtu wa Mungu, ninataka nikwambie kwamba Mungu anataka kweli iweze kutangazwa, lakini mambo haya mawili yamekuwa ni sababu ya kanisa la leo kuteseka. Wachungaji wapo ridhaa kuona watu wamevaa vyovyote waingie kanisani. Wachungaji wapo ridhaa wachunge watu wa aina yoyote kanisani, lakini tu watu wao waendelee kukaa pale ili michango iweze kuwa mingi. Na hata leo swala la korona linaendelea. Korona kama inaendelea, wenye korona wanatumia pesa kwa kuweza kushawishi chanjo iweze kuonekana. Nimesikia taarifa kwamba wanaambia sijui watawapa Tanzania pesa ngapi. Mnaweza mkaangalia mara ngapi pesa inaweza kawa kishawishi kikubwa cha kufanya ukweli ufichwe. Naam, nchi kadhaa zimeweza kupokea chanjo. Wamenufaika nini sasa? Wamenufaika nini? Nchi nyingi sana zimepokea chanjo, lakini kwa sababu wenye korona wanatumia pesa, ukweli wa kuhusu korona ya kwamba ni mpinga Kristo unafichwa. Watu wanapokea pesa na watu wanapokea chanjo, lakini kweli ni kwamba korona ni mpango wa shetani kutawala mwanadamu. Korona ni mpango wa watu kutawala wanadamu, na chanjo ina madhara makubwa, lakini kwa sababu ya kuficha hiyo kweli wanatumia pesa kwamba tutawapa pesa kadhaa, kwamba tutawapa pesa kadhaa ili muweze kukubali chanjo. Mungu anataka tuweze kuzungumza ukweli. Mungu anataka ukweli uweze kutangazwa. Ndio maana wale ambao watakaosimama katika kweli watauawa. Wale ambao watakaosimama katika kweli watateswa, watateseka, kwa sababu ni kweli. Mungu anataka tutangaze kweli. Mungu anataka tuzungumze yale yani yaliyompendeza azungumze. Mimi niseme ya kwamba haya mambo mawili tuyaangalie sana. Kuna pesa na pia kuna pesa na pia kuna hekima. Haya mambo mawili yameharibu kanisa la Mungu. Haya mambo mawili yametufanya watu wa Mungu tuweze kukaa kwenye eneo ile ile, lakini Mungu anatutaka tuzungumze yaliyo yake. Sina mengi, mimi niseme kwamba Mungu akusaidie sana uweze kujua ya kwamba kinachofaa kutumikishwa sio hekima ya wanadamu, kinachofaa kutumikishwa sio pesa, lakini kinachostahili ni kweli. Watu wazungumze kweli. Nimekuambia korona ni mpango wa shetani, chanjo ni mpango wa shetani, na ndiyo maana wanatumia pesa kwa kuweza kukubali kuingiza chanjo katika nchi za watu. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen. Kata.
Nikiwa nimechoka, uliniokota Bwana. Nikiwa nanuka vibaya, uliniokota Baba.
Nakushukuru Mungu kwa namna
Nilikuwa nimehukumiwa kifo, nilikuwa nimehukumiwa bange. Rafiki zangu Makono alikufa kwa wizi, wakamchinja humo akiwa yuko hai. Niliokotwa, Shahidi Manga alikuwepo, Shahidi Kamara alikuwepo. Uliniokota, uliniokota Baba, nikiwa nimehukumiwa kifo, uliniokota Baba. Shahidi Manga alikuwepo, Shahidi Kamari alikuwepo, Shahidi Kaka alikuwepo, akiwa amenitangaza, Shahidi Ujambazi naye alikuwepo, Shahidi Ukahaba naye alisimama na ukimwi. Lakini wewe Bwana uliniokota wewe, nashindwa kusema kwa lugha gani ya kuvaa, nashindwa niimbe kwa lugha gani ya kunyosha, nashindwa niseme niombe kwa sura gani? Ee Baba, Baba, uangalie machozi kwa namna ambayo ulionifadhili. Ee Bwana, Bwana, uliniokota wewe, uliniokota, uliniokota wewe. Kwenye ndugu yangu naye aweze kusema, sema na sema, ulivyookota kwenye zina. Oh, sema, sema, ulivyookota kwenye mawazo machafu. Oh, sema na sema.
Uliniokota,
Uliniokota Baba,
uliniokota,
uliniokota mimi kwenye zina, uliniokota mimi nikiwa najizini, uliniokota mimi mawazo machafu, uliniokota mimi kwa njia ya mbarikiwa, uliniokota mimi, asante, uliniokota Baba, asante, uliniokota Baba.
Kwa namna
Ulivyoniokota,
ona kuinua Baba,
ulivyonisaidia,
nakushukuru
Mungu,
kwa namna
ulivyoniokota,
nakushukuru Baba, kwa namna
ulivyonisaidia,
yangu sana nakushukuru
kwa namna ulivyoniokota,